Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Kwa hiyo hata akisema nyumba sio ya bilioni 1.3 akajenge. Yeye mbona kajenga nyumba bati kama kanisa? Mimi sijawahi kumzungumzia. Ushasikia nimezungumzia bati lake?
Bati kama?
Kanisa refu hivi. Wewe nenda mwambie Husna nipeleke kwenye nyumba yake bati kama kanisa hivi. Nikamwambia vipi unataka kufunga kengele juu? Hapana, ni huu ni muundo wa Kigamboni. Nikamwambia Kigamboni jenga gorofa. Kwa hiyo lazima aumie.
Kwa sababu tuko karibu na beach nyumbani kwetu.
Unawekaje bati kama kanisa?
Na wana hela.
Mtafute Husna kwa muda wako. Mwambie piga picha bati lako lionekane. Yaani aipige nyumba ionekane full. Kila siku anapiga, mwambie piga nyumba full ionekane, bati uone. Afu tafuta kanisa la Kawe hapo. Lipige yake tofauti. Huwezi kuona tofauti. Wewe chukua msalaba weka hivi. Ana nyumba bati kama kanisa. Ana haki ya ongea na anaongea.
Na akaweka kabisa hashtag piga picha tuone.
Ananiambia nipige picha kati yeye kaliona. Sasa nimuonyeshe nani anataka?
Ya, anasema kama kweli sasa huja paa lako alifanane na
Na nani kampinga? Kwa sababu kuna swala moja, sikumpinga, sikumkubalia. Hiyo kasema yeye.
mujibu wa maneno yake.
Na mujibu wa maneno yake. Hiyo nikasema yeye, sikupinga wala ingelikuwa mimi nimepinga.
Wala hukumkubalia.
Hapana, ingekuwa ni mada nyingine. Mimi sijapinga wala sijakubali. Kwa hiyo yeye kasema hivyo. Basi na leo nimemjibu kwenye Leo Tena. Labda hujasikiliza Leo Tena. Kwa hiyo leo tulizungumza kwenye Leo Tena pale, nikamjibu, basi tukamaliza na kanipa maokoto ya kutosha ya kusifia na kusisitiza kwamba nyumba yake ni bilioni 1.3, na mimi kwa kuwa nimepokea maokoto na mimi nimesisitiza jamani, nyumba yake ni bilioni 1.3.
Sikupata Kwa maana
Sinigombanisha na Mwijaku.
ya kwamba pesa umesha
Nimepokea maokoto of course. Pochi tu ipo kwenye gari ningekuonyesha, kanipa zangu maokoto na tumefanya interview Clouds TV imeonekana. Kwa kanipa maokoto na mimi maokoto kwa mara ya kwanza nimeyapokea maokoto. Maana Mwijaku anachukua maokoto kusifia watu. Kwa hiyo leo na yeye kanipa maokoto nisifie, mimi nimepokea maokoto yako dhahiri kabisa kupitia Clouds TV. Na baada ya kupokea maokoto, jamani, nyumba yake ni bilioni 1.3. Kwanza wewe ulioniamini mimi uliniamini kwa nini?
na vithibitisho vipi?
Na vithibitisho gani? Na wewe unamwamini Mwijaku unamwamini kwa kipi? Una kithibitisho gani? Sijui unanielewa mpaka hapa.
Sawa. Kwa hapa inabidi ubaki kwenye akili yako.
Wewe umeniamini mimi?
Mimi nilikuamini. Si umesema hapo umewapeleka mafundi na nini kule?
Nimekuthibitishia nini? Nimekuthibitishia nini? Uliniona kati nikiwa nawapeleka?
Hapana.
Na kama wewe umemwamini yeye, uliona hiyo bilioni 1.3?
Hapana. Hati pia hatuonyeshi.
Basi tuishi humo. Sasa tuishi humo tu. Yaani kwa ufupi ni kwamba hapa tatizo ni kwa aliyeamini. Yaani wewe ndo mwenye tatizo. Ulioniamini mimi na uliomwamini Mwijaku ndo mwenye tatizo.
Na ndio maana Mwijaku.
Yeah, of course.
Kwa bado haikupaswa tuwaamini wote wawili.
Yeah, of course, kwa sababu ilibidi wote tuje na vithibitisho hapa.
Sawa sawa.
Mimi ningekuletea, ningekwambia bwana, fundi mwenyewe huyu hapa. Mimi sijakuletea fundi.
Na ulipeleka fundi mmoja au mafundi wengi? Nauliza kwa sababu Mwijaku amesema yeye amejenga kwa kutumia kampuni. Kwa ulipeleka kampuni, ulipeleka fundi wa kampuni au ilikuwaje?
Tumezungumza kwenye Leo Tena kila kitu. Kwa hiyo labda watu baadaye wakitembelea kwenye peji zetu wataweza kuona. Kwa hiyo
Kwa mafundi kweli ulipeleka.
kwenye Leo Tena ndo tumezungumza leo kila kitu. Kwa hiyo ukitembelea peji zetu kwa leo, basi utaweza kuona kila kitu kimemalizwa huko vizuri tu.
Sawa sawa.
Ila mimi na yeye tumemaliza, tumekaa kwenye mstari mnyoofu ulionyooka.
Tubaki kwenye bilioni 1.
Na maokoto yangu vizuri kabisa kwa siku ya leo, yani nimepata futari ya kutosha ya maana, kwa hiyo tuko vizuri.
Kwa tubaki kwenye bilioni 1.3.
Wewe ndo mwamuzi sasa. Ubaki kwenye bilioni 1.3 au ubaki kwenye sio kweli. Maamuzi ni yako kwa sababu sehemu zote mbili huna vithibitisho wewe unayeandika comment hapa. Umeelewa mpaka pale?
Kuelewa?
Ehe.
Nakuelewa.
Wewe unayo majibu wewe?
Mimi sina, mimi nabaki dilema kama wewe. Au una vile vitu alivyonunua kuviagiza kutokea nje ndio maana vimefika bilioni.
Ehe, basi yani kwa ufupi maisha ya kwenye mitandao ni dilema.
Okay.
Ehe, kwa hiyo kuchukua ama kutochukua ni maamuzi yako wewe mwenyewe, yeah, of course.
Ni akili yao.
Mimi naweza nikakujia hapa nikakwambia hii gari yangu Vanguard. Wewe ukisema ukikubali yangu ni wewe, ukikataa ni wewe. Kwa sababu sijakupa kithibitisho chochote. Nikikupa kithibitisho utasema kweli na alituonyesha.
Sawa sawa, hapo nimekuelewa. Unawaambiaje wale ambao wanachukulia maisha ya mitandao na kuyataka yawe kama maisha yao?
Swali zuri sana umeniuliza. Jamani, maisha ya mtandao ni ulimwengu mwingine kabisa. Yaani maoni yangu, maisha ya mtandao ni ulimwengu mwingine kabisa. Na nafikiri ni ulimwengu ambao kadiri siku zinavyokwenda ndivyo watu wanavyojifunza. Kwa mtazamo wangu mimi, nahisi baada ya muda itakuwa ni unaweza hata ukaweka kitu kusiwe na comments za kutosha kwa mtazamo wangu. Yaani Ni somo ambalo tunakuwa nalo. Hatujajifunza shule, hatujajifunza tukikaa pembeni. Kumbe inakuwa moja na moja mbili, hatujajifunza. Ni somo ambalo tunaishi. Yaani sisi tunajifunza tukiwa tunaishi kwenye mitandao. Ni ulimwengu mpya umekuja. Kwa hiyo baada ya kuja ulimwengu na sisi tumeupokea, kwa hiyo tunaishi humo. Naona kama tupo kwenye kipya kinyemi. Lakini naamini baada ya muda utaona vitu hivi vitakuwa vya kawaida. Ila watu wasiamini sana maisha ya kwenye mitandao. Ehe, kila mmoja adili na maisha yake. Mtu anaweza akazungumza kitu alafu wewe ukamkosoa kabisa ukapasuka, alafu kumbe wala sio kama hivyo unavyozungumza. Mtu anaweza akaonyesha ana maisha magumu sana, ukaingia huruma ukapata, alafu baada ya muda unakuja kukutana naye wewe mwenyewe unajuta kwa nini nilimpa msaada. Kwa hiyo maisha ya mwanadamu ni wewe.
Tumeelewa maisha ya mwanadamu.
Ni wewe mwenyewe.
Sawa sawa. Bwana, mimi niseme tu nilikuwa na Dahuu na tumemsikia amezungumza kwamba maisha ya mwanadamu ni wewe mwenyewe vile ambavyo unatamani kuishi.
Na bahati mbaya hapa Mwijaku alikuwa anawahi kitu kwenye gari yake. Ndio maana nimemwambia aje hapa kwenye interview. Sasa ili tuzungumze mimi na yeye tukiwa hapa ndio ingekuwa nzuri zaidi.
Ili tuzungumze. Sawa sawa.
Ehe, kwa hiyo bahati mbaya ndio hivyo hakuwepo.
Ametoka.
Lakini leo kwenye leo tena amezungumza.
Sawa sawa.
Na kesho atazungumza tena.
Sawa sawa. Na hasahau yule. Hii wiki yote tutazungumzia swala hili lolo tu bilioni 1.3.
Hawezi kusahau.
Mida huu niseme asante sana.
Nage Habibu huyu hapa.
Dagea yuko busy siku hizi. Bwana
Njoo. Mara moja, moja njoo. Njoo. Njoo mara moja. Kuna swali zuri hapa walikuwa wanakuuliza.
Dagea njoo.
Kuna swali zuri hapa.
Bwana tusubiri tumsikilize Dagea naye.
Mambo kuonekana kwenye video mimi sipendagi.
Kuna mada ya somo na kungwi.
Wewe si kungwe. Huyu somo.
Mi kungwi.
Hata wewe pia unaweza kuzungumza kidogo.
Huyo kungwi hapa.
Dagea, subiri kwanza.
Kungwi ashaikuwa na wari zaidi ya mmoja. Huyu kama ulikopa hujui.
Okay.
Ila tu wari wa mjini na wapa angalizo. Kungwi wako somo wako akiwagea, usiwe na stress.
Stress hivyo hivyo. Tunaenda nayo hiyo. Asiwe na stress.
Asiwe na stress. Akiwa kungwi wake au somo yake gea asiwe na stress. Basi.
Nitachelewa ukumbini.
Zaidi baadaye, lakini asiwe na stress. Haya, huyu anajua
Huyu si kungwi huyo.
Nataka pia tulizungumzie japo kidogo tu Dagea.
Nini unataka kujua?
Uhusiana na masuala ya masomo na makungwi. Sasa hivi kumekuwa kuna mlipuko mkubwa sana wa makungwi ambao hawajatimi, yani tunaweza tukasema wako chini ya miaka yani wako chini ya umri ambao unatakiwa watu wao wanazungumzia hivyo vitu.
Wafanyaje?
Wengine hawajaingia kabisa kwenye ndoa, lakini bado wamekaa wanazungumzia swala la mapenzi na nini.
Siku hizi ngoja nikwambie, siku hizi watu kwenye mashughuli yao au kwenye maharusi yao wanataka pambe. Unajua pambe?
Okay.
Wanataka pambe mjini. Yaani pambe wale watu fulani hivyo, watoto wa kimjini mjini, wale watoto wenye mambo mambo, sio kutunzana, sio ushuzi gani. Yeah.
Taka hata shida.
Watu mambo ya kutunzana sijui ndio nini, ndio watu wanavyotaka mjini.
Okay.
Kwa hiyo mtu tu akiona hata wewe hapo ungekuwa pambe unatunzana unafanya nini, mtu na mwanangu anaolewa, naomba uwe somo, naomba uwe kungwi wa mwanangu.
Okay.
Kwa hiyo anachotaka pambe, anajua wewe utakuja na watu wako wa kupendeza, utakuja na watu wako loji cream, wanaojua kuvaa high heels, wanaweza kujigharamia kushona mishono wakapendeza, wakadamshisha ukumbi wako kama umependeza.
Shughuli.
Yaani ndio siku hizi.
Okay. Sawa sawa. Na
Kwa hiyo kwa wale wazazi ambao wanakuwa wanaelewa nini maana ya kungwi na usoma, mwanae apate elimu, atakuwa na kungwi wake nyumbani, chumbani, mwanae ataenda atafanywa mambo yote huku ya kutuonyesha sisi walimwengu, ndio ataweka watoto wa mjini sasa.
ya kungwi. Okay. Sawa sawa, hapo nimeelewa.
Wale pambe
Na wale wa kwenye mitandao je, ambao wanazungumza?
ndio hao, ndio hao hao ninaowasema, wale wenye kurushana roho mjini, wenye kutunzana
Okay. Wale ambao wanazungumzia, wanatoa elimu ile.
hawa kwenye mitandao.
Wanatoa tu elimu, bwana mwanaume fanya naye hivi, au mwanaume akiwa ndani sijui mfanye hivi na hivi.
Sasa mitandao si unajua mambo mengi hivi, kweli mtu na akili yako utakaa ufuatilie kwa mitandao?
Dagea, kama mtu una akili zako.
Yaani kabisa ukae umfuatishe kungwi anaongea mtandaoni umfuatishe na wewe utakuwa na wazimu.
Kwa haipaswi sisi kuwafuatisha watu kwenye mitandao.
Kwenye mitandao, yani kwenye mitandao mambo ni mengi. Wewe kwenye mitandao kila mtu ana maisha mazuri, kwenye mitandao kila mtu mzuri, kwenye mitandao kuna vitu vingi. Sasa sio vitu vya kuvishiriki.
Sawa sawa. Okay.
Watu wanaongea, japo kuna watu wengine wanaongea kweli kwenye mitandao, wanaongea point, wanaongea vitu vizuri, unaona huyu anaongea kitu cha maana. Sasa sio lazima kila kitu nini ukifuatilie.
Hapo sasa nimeelewa. Kwa maana hiyo tuwaache ambao wanatufundisha kwenye mitandao.
Ehe, wanasema hivi, wanasema nini, akili za kuambiwa sijui changanya na zako.
Tusiwafuatilie. Changanya na zako. Hivyo hivyo.
Kwa hiyo utakachokiona hapo, ukiona hiki cha maana utabeba. Ukiona hiki sio cha maana utafanya nini?
Utaachana nao.
Utakiacha.
Hapo nimeelewa.
Lakini hao makungu unaoona watoto wa mjini wenye kupendeza, wenye kukaa kurusha roho, watu wanataka pambe, shughuli yake ipendeze, ionekane na watu waliooga wakatakata.
Hapo nimeelewa. Sawa sawa. Dagea, mimi niseme asante sana.
Swali langu ni kuhusu, tumesikia Abby Chams Alisema kwamba yeye ni hajui kupika ugali.
Hajui kupika ugali.
Ukiwa kama mama, ukiwa kama mwanamke, unaizungumziaje ukimsikia mtu wa kike mdogo kama yule ana
Ah, unataka unigombanishe naye na mimi anijibu.
Hapana.
Anataka anijibu karibu.
Hapana, uzungumza kama mama tu. Unajua sisi, yeye hajaishi sana Tanzania.
Ah, hivi ndio jeshi Tanzania nje ya nchi.
Hajaishi Tanzania, amesoma sana nje, amekaa sana nje.
Ndio maana hata Kiswahili chake kidogo sio kizuri. Ah, kwa sisi, kwa kama mimi mzazi wa Kiswahili, mimi mwenyewe malezi yangu nimepita nafundishwa na mama yangu kupika, kufanya usafi, kila kitu. Kwa hiyo yani kwa mimi, kwa malezi yetu sisi ya Kitanzania ya Kiswahili, lazima mtoto wa kike kama yule anakuwa anafundishwa kidogo kidogo ajue kupika. Lakini kama kaishi nje ya nchi ni sawa.
Ni sawa.
Asipojua kupika ugali yani sawa.
Okay. Ila watu wanamchukulia vibaya ujue.
Usikute na mume wake. Ah, sasa utafanyaje?
Okay.
Utafanyaje? Ndio hivyo, maisha ndio hivyo hivyo.
Basi.
Huwezi kumfurahisha kila mtu, huwezi kumuelewesha kila mtu.
Niseme asante bwana.
Na chukueni maiki yenu.